Minitalk Trending.
Unajua nini? Katika ishu ya Young Lunya na Young Killer, huo ni ugomvi wao binafsi wa kugomba. Wale wote wanagombania kiti, yaani mmoja anaamini ni mkubwa kuliko mwenzie na mwingine anaamini yeye ndo mkubwa kuliko mwenzie, lakini kiukubwa Young Killer ni mkubwa. Young Lunya ni amekuja kwa kizazi chetu sisi, lakini Young Killer ana survive tokea kizazi cha kina Fidi, unaona. Kwa hiyo hatubezi uwezo wa Young Killer, wa Young Lunya I mean, lakini Young Killer kuna place yupo, yani kuna place tayari ashafika. Lunya anapambania kwenda zile place ambazo Young Killer ambazo ameshafika, unaona. Kwa hiyo game yao ndio iko hivyo, lakini katika upande wa nani wa mapokeo, Lunya anaongeleka sana maeneo mengi kuliko Young Killer. Young Killer ni mtu ambaye tayari ashapata fans wake na kalizika na hiyo maisha ambayo yeye anaishi, unaona. Lakini Young Lunya ana fight sana. Kwa hiyo mziki huo ni ngumu sana kuujaji kirahisi, umeona. Kila mtu utampatia tu vipengele vyake kwamba huyu mwingine ni bora kwenye market, mwingine ni bora kwenye kuandishi. Katika market Young Lunya ni market nzuri, lakini katika upande wa maandishi Young Killer ana maandishi mengi, mafumbo mengi, unaona. Yaani ana zile plug nyingi sana kuingizia kwenye nani, kwenye mziki. Kwa hiyo hapo kwa upande wangu mimi ninachoona waendelee sisi mpaka tu tutambue mwisho wa siku mkali nani, lakini ni biashara ndio inakuza hivyo, biashara ambayo imeharibu mipango ya Diamond kabisa. Kwa hiyo sisi tunaipokea kifo.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.
Minitalk. Just do it.